OJ Entertainment eNewz big story kutoka pande za Bongo, exclusive Joe front page inasoma na story ya jamaa anaitwa Mubenga. Huyu jamaa alisha kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti, lakini pia umaarufu mkubwa ulikuja baada ya kuwa anamsimamia Ommy Dimpoz, Dane Pose kwa Pose Dane. Sasa hawa jamaa ametangaza kwamba kuna mchongo fulani unaweza kaja karibu hivi, na issue kubwa ni PKP kurudi tena, ni Pose kwa Pose kufanya kazi kama jinsi ambavyo ilikuwa zamani. Mubenga amepiga story na eNewz na amesema kwamba mashabiki kama wamemiss ile combo kati ya Ommy Dimpoz na Mchizi. Ulikuwa ukisikia ngoma ya Ommy Dimpoz inaanza na kile kisign kile Mubenga day man. So wamemaliza tofauti zao kwa mujibu wa Mubenga, na muda sio mrefu kutoka nao au jamaa wataanza kufanya kazi kama jinsi ambavyo ilikuwa zamani. Tutegemee lolote kutoka PKP, Ommy Dimpoz pamoja na Mubenga. Amepiga story na eNewz. Mubenga.
Kwa hiyo sisi ni binadamu na isitoshe ni watu ambao dini yetu ya Kiislamu hairuhusu watu kuwa na matatizo ya muda mrefu. Kwa hiyo ilikuwa ni tofauti za kazi, lakini udugu wetu bado ulikuwa pale pale, na ndio maana hata umeona kipindi chote kile Ommy ana matatizo, mimi nilitoka kwenda kumtembelea South Africa.
Yeah.
Yes, kwa hiyo tuna mahusiano mazuri na ndio maana hata leo umeona tumekuja pamoja, ni kwa sababu hatuna ubaya huo, yani na sio kosa yani mimi kuongozana na Ommy au kwenda naye sehemu, umeelewa? Au watu kuniona na Ommy mimi nazungumza naye. Ya, kwa hiyo tuko vizuri na bado tunashirikiana kwenye vitu vingi. Yeah.
Haswa kwenye muziki kazi, labda umerudisha umeneja kidogo au hilo halipo?
Hiyo sasa tutawataarifu baadaye. Lakini tuko vizuri, yani mpaka sasa tuko vizuri, tunashirikiana.
Lakini mpaka sasa na huenda ukawa meneja tena.
Sasa ndo siwezi kusema kwa sasa, lakini mambo yakishakuwa yamekamilika sawa sawa tutawataarifu.
Mmeshaanza maongezi labda ya kurudisha ile timu yenu ya kwanza, kwa sababu ile ilikuwa inapendeza bwana.
Of course PKP ambayo ilikuwa inanikutanisha mimi na Ommy ilikuwa the best. Imefanya vitu vingi sana, nafikiri ina mashabiki wake. Kwa hiyo watu wetu wanapenda sana kuiona ile PKP inarudi na inaendelea kufanya kazi kama zamani.
Kama meneja umefanya chochote kuhakikisha unarudisha?
Ndio maana nimesema muda wote, yani usiwe na haraka, lakini muda wote, saa yote, basi mambo yanaweza akawa hivyo. Yes.
Oh yeah. Unahisi kwamba labda baada ya kurudisha upendo wako na Ommy Dimpoz kuna kitu kipi ambacho umekiona labda tofauti kwa Ommy, tofauti kwako, kwamba labda mlikuwa mnakimisi alafu mnakihitaji sasa kirudi kati ya nyie wawili?
Kiukweli iko upande zote. Hata yeye ninavyoongea naye anaonekana ni mtu ambaye amemisi sana kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo
Na wewe ulimisi kufanya kazi naye?
sisi ni ndugu, ndio maana nilikuwa of course, kwa sababu chemistry yetu ilikuwa ina vitu vingi.
Umemisi kufanya naye kazi?
Wako watu walikuwa wanapenda nyimbo labda kwa sababu wanasikia ile saini tu ambayo Ommy anaitoa kwenye nyimbo ambazo tulikuwa tunazitoa. Kwa hiyo baadaye ikaja watu wakawa wasikii ile saini, na hiyo iko hivyo, Ommy anaulizwa na mimi naulizwa, umeelewa? Kwa hiyo kikazi kwa namna moja au nyingine, mimi kwangu pia ili ni affect kwa sababu ni mtu ambaye nilishamzoea saa zote, umeelewa? Ya, kwa hiyo yeye kwake iko hivyo na kwangu pia iko hivyo, kwa sababu ndo binadamu tuko hivyo.
Ilikukosesha vihela hela hivi kwa sababu umemzoea.
Sasa shida mimi ni mfanya biashara.
Elelele wa muziki.
No, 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 mimi ni mfanya biashara. Yaani kwa watu wanaonijua,
Sasa ilikuwa affectije ile kutokuwa wawili?
aha, kwa sababu muziki ni kitu ambacho nakipenda, yani kiko moyoni, lakini mambo mengine hayo ya kibiashara yalikuwa yanaendelea kama kawaida.
Hujawahi fulia.
Mie sijawahi.
We mshale ni upinde,